Bwana Mtenje na ule bwana mdogo nani ule bwana mdogo ule mwenye kipara kijana wetu under 20 ule Gustavo.
Yule wa Gustav Simon.
Kwa kipindi cha kwanza akawa ni fake hiyo wako na fake. Fake gusa mpira wako na fake, wakamwacha mwamba wa Gadugu Aziz Ki.
Wakamsahau mwamba wa Kadugu. Wakadugu, Burkina Faso, Burkinabe.
Sasa kwenye mpira ukimwacha Azizi akiwa free, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ni balaa.
Azizi akishakuwa free ni inna lillahi wa inna, sababu Azizi akishageuka akiangalia mbele hivi haoni kama mashabiki wanavyoona.
Ndio.
Nyie si mnaona kama yani wewe uko unaangalia mpira, Azizi akishageuka papa akitani hivi, unaona goli la pili la Mayele.
Anaona peke yake. Nimeona.
Azizi akitani hivi, si wote tunamuona Mayele na mabeki wa Coast, lakini Azizi ana kitu tofauti kabisa.
Ile counter attack.
Sababu ile kichwa chake Mwenyezi Mungu.
Alafu kama ile goli la pili alikuwa ana option kama tatu hivi.
La pili ndio nakwambia
Mimi nikahisi kama anachelewa.
alikuwa na option ya Morocco kwa Morocco. Sasa ndo Azizi ndio hata mazoezini anagombana sana na Nabi.
Sinaona. Au nikuoneshe bwana. Umeona kwanza?
Hata mazoezini, umeona hata mazoezini anagombana sana na Nabi.
Umeona? Ah basi bwana.
Yaani watu wakifikiria piga pasi huko apigi. Kwa sababu kichwani kwake watu wameinstall kuna software maalum ambayo inaona tofauti na watu wengine wanavyoona.
Anawaza vingine. Ana akili mingi mingi.
Kwa hiyo mkiona Azizi pasi kwa Morocco, yeye calculation zake zinamwambia hapana, hii pasi ni kwa Mayele.
Bwana wewe bwana wewe.
Kwa pale ile pasi ile kama ndo Mungu anamwamini, ile ni dhambi kafanya.
Ndio. Afanya dhambi.
Kadanganya watu wote bana pasi kwa Morocco.
Moroko kaweka kule akasusa.
Akasema hapana.
Kama anapoteza vile.
Mtambo hujaniambia hivyo. Mtambo ukadetect kuna Mayele anakuja.
Ukaditi.
Kuna Mayele kama predator, ushaangalia anarudi la jini.
Ndio.
Ilikuwa una detect kwamba bana mnyama anapita, mnyama anapita. Sasa ndo Azizi ina detect. Ikidetect ile anasikia vishindo. Bwana predator huyo, predator, predator, goli 12 hizo, goli 12 zinakuja, ongeza moja. Kwa hiyo anagairi.
Ongeza moja.
Kwa watu wote piga kwa Morocco, akasema hapana. Hii inageuka hapa naweka hapa.
Tulia. Na 13.
Ndio yule beki alikuwa na bleach yule, akapigwa pasi moja, haki ya Mungu angegusa tu yule beki naye kwa machela anaingia.
Enyewe ni mubona wewe. Angekuwa amekata nini? Angekata nini?
Kwa sababu ilikuwa inabidi azunguruke.
Angekata na nili?
Unajua na nini?
Angekata na nili?
Mwamba Malila.
Mwamba huyu hapa, nakushukuru bwana. Hongera kwa ushindi lakini.
Bwana, sisi tunashukuru sana bwana.
Ulisema jezi nyeusi mtu akivaa msiba ukiziona tu msiba unakuja.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alafu nitagi sikupenda.
No.
Niliona.
Alisema ulikuwa unatangaza juzi mechi ya polisi ukasema bwana ukiona Yanga amevaa hizi jezi ujue ni made in Tunis.
Ndio niko made in Tunis. Balaa linakuja.
Na Tunis ilitokea nini kaka? Msiba.
Msiba. Kwa hiyo ukiona nyeusi msiba uko karibu.
Wewe msiba wa kaka. Sasa hizi watu washaanza kukaa vikao huko bwana sasa.
Sasa.
Mwisho lini? Hawana jezi tatu hii, mbona kila siku kuna hivyo hivyo? Hazi zetu. Ni zetu, hazitubani shekhe, hazituwashi. Mtu zinamkwaza. Hatubadilishi sisi.
Bwana kwani jezi nyeusi mnavaa kila siku lakini imekuwaje? Ni kwa sababu mnashinda sana au kuna au mganga bwana, mganga.
Ah, zinatupendeza. Kwani wewe mimi unanionaje hapa shehe?
Takuwa mganga lakini.
Wewe unanionaje hapa?
Alafu sijawahi kuiona kwa karibu. Majina anasema Kenneth Mkapa beki hiyo.
Ina watu Kenneth Mkapa.
Nani huyu?
Bwana, miwani yangu nimevua hapa. Eddie Bill Jonas Lunyamila, Sande Manara.
Bwana naona Sande Manara kompyuta. Sijaiona kwa karibu, hii ndio mara kwanza. Eddie Billy Jonas Lunyamila.
Lunyamila umeona? Wako ma legendary wote hapa.
Leo Gachila Tenga huyu hapa.
Leo Gachia Tenga. Yupo eh?
Huyu Chila yote.
Saikolojia chambua hii hapa, saikolojia chambua.
Sekroja Johnson Chambua.
Hivi mshawahoji hawa Kongwe, mshawahoji hawa eh?
Kaka Chambua mimi nimemtazama kwa macho yangu Sokoine Mbeya. Sekroja Johnson Chambua.
Akiwafunga nani?
Marehemu nilikuwa nacheza na Prisons kaka.
Ah, sawa, haiwezekani. Chambua ndo mchezaji aliongoza kuwafunga Makolo.
Sawa sawa.
Kwa lazima kumbukumbu yako ianzie hapo. Yaani lazima kumbukumbu yako, yani Chambua. Mashabiki wa Yanga wanamkumbuka sifa hiyo tu.
Afunga nini?
Makolo.
Ndio nani Makolo?
Makolo wajui kaka?
Ni nani?
Wajui?
Kwenye msimamo sioni timu ya Makolo, ni ipi hiyo?
Hujui?
Ni timu gani?
Kwenye msimamo sasa ngoja nikufungulie kodi zaidi.
Sitafutie kesi bwana.
Tafuta T 416. Ile gari namba C, namba ya zamani kidogo, namba C CBA. Kuna Costa moja zamani ilikuwa inaendaga Lushoto Tanga.
Ndio.
Lushoto Tanga ilikuwa pia Tanga mjini Lushoto. Sasa bahati sababu mambo ni magumu, kwa hiyo kocha akasema nitatumia kidogo hii kwa muda.
Costa.
Ile Costa ilikuwa ni Lushoto Tanga mjini.
Naniroga.
Ushajua Makolo sasa. Nimekupa kodi.
Wewe ni muuni. Wewe ni muuni kama muuni.
Umewajua?
Sijawajua.
Bado nikupe kodi nyingine.
Sijawajua. Lakini bwana mimi nimefurahi ndugu yangu. Kwanza hujaonana muda mrefu kidogo.
Ni kweli kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo nimefurahi kukuona na timu inacheza vizuri. Ni kama Yanga kuna muda inacheza wapinzani yani wanatulia kama unaangalia zile picha.
Picha.
Umeona? Umenielewa eh?
Bado mdogo hujaelewa.
Wewe bado mdogo. Kimya kwamba ukipiga kelele tu sindano inaingia. Kwa hiyo mnatulia hivi mnashika na nilii tu. Kimya kimya mnasubiri mambo yanakwenda.
Yaani kuna ngoja
Eh.
nimpe faida huyo mtoto kwanza.
Zile picha
Ngoja nimpe faida kwanza huyo mtoto.
Ah, mimi sinaona kwenye TV au tangaza.
Sisi wakati tunakuwa kuna mabanda ya video yalikuwepo, nyinyi hamjayakuta. Mabanda ya video yale ikifika saa 4 usiku ni watu wachache pekee wanajua banda lile halijafungwa, lakini inakuwa limefungwa.
Lazima ila waandamizi wanajua liko wazi.
Lakini ma technician watu wa Cuba wanajua ile banda halijafungwa.
Hamna kupiga kelele, kimya kimya.
niko wazi.
Yaani unachokiona ni nani? Mpaka usome Cuba, yaani banda ya video halijafungwa ile. Lakini ni usiku. Ile banda halijafungwa. Na sauti haitoki. Yaani mle ndani ukisogea pako empty, lakini ukisogea watu wamejaa. Ndio kina mwamba wa Malila sasa hapo. Wametulia.
By the way, mimi nafurahi Yanga wanavomiliki boli.
Pira popcorn lile.
Na nimesema leo kwamba Yanga wanacheza popcorn football.
Umesema eh? Popcorn football. Sasa kwa Kiingereza ni tamu sana nimeona eh.
Mpira popcorn, popcorn football, na nikasema hii ni kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano Bwana Ally Kamwe.
Ukitumia kwa Kiingereza inakuwa ina flavor.
Kwa mujibu wake anasema Yanga anacheza popcorn football, kwamba mpira unachezwa alafu unakula na popcorn. Tena huli popcorn kama mtoto wa Uswahilini, unakula popcorn kama mtoto wa Masaki kamoja.
Nimekusikia ile
Sasa kamoja unaangalia kwenda Van Damme, kwenda Yaniki, popcorn moja, akipiga pasi moja, popcorn moja.
unaweka popcorn moja.
Paka zimeisha, yani paka mpira unaisha, lile nani lile la popcorn limeisha, yani ndio idadi ya pasi inawezekana.
Sasa shehe, tarehe 22 tuna mechi hapa.
Ndio.
Tarehe 22 tuna mechi hapa Yanga Princess na
Vipi?
Na Simba Queens.
Simba Queens. Hii mechi ni bure, TFF wametaka mambo ya maana TFF wamefanya ni kuifanya hii mechi imekuwa bure, haina kiingilio. Kwa sababu lazima tushirikiane kuipromote ligi yetu ya wanawake. Sasa sisi hii mechi tunataka tutest vitu vyetu. Yanga Princess wanaweza wakaleta msiba hapa.
Mna testi.
Nafikiri kama umenielewa.
Kwa mujibu wa mkurugenzi.
Jezi gani watavaa?
Made in Tunis.
Nyeusi.
Tunataka tutest vitu vyetu.
Wanavaa nyeusi. Tampigia simu Ahmed Ally.
Tunataka
Nitamfahamisha kwamba bwana wanataka kuvaa jezi nyeusi hata kwenye
Wao wana jezi mbili, nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo nyeusi inacheza kote kaka.
ambia ndugu semaji la CAF wa Yanga wana mpango kwenye Yanga Princess wavae nyeusi.
Tunataka tutest vitu vyetu kidogo. Mechi hiyo tutavaa ile. Made in Tunis. Dada zetu kina Precious waje siku hiyo wana jezi za. Yaani wakivaa waone. Na usimsikia Azizi amesema, Azizi aliwaambiaje?
Azizi anamwambia I will teach you, yule Precious akamwambia I will teach you how to free kick like that.
Na akamwambia Yanga
Simba Yanga never lose against Simba.
ni
Kariri hiyo mambo Malila, chukua hiyo.
Sasa mimi si wa Simba.
Sio nakwambia.
Au unamwambia nani?
Sio akalili, hiyo ni facts.
Bora ni kazi ya macho, shida nini?
Yanga, sikiliza, Yanga never lose.
We vipi bwana? Bora ni au mambo mwambie Ahmed Ally sio mimi.
Yanga never lose. Kariri hiyo.
Angalia kamera sio mimi, angalia Ahmed Ally sio mimi. Huyo vipi bwana, ni kazi ya macho namna hii.
Ili muonyeshe clip.
Never lose si kwa Simba. Shida nini?
Namba Ahmed Yana huyo.
Nikuonyeshe clip.
Wewe mpigie.
Alafu yuko Kagera.
Mbona mko mkali kaka?
Mpigie. Sasa ananitolea macho sana.
Muonyeshe clip.
Si, Yanga never lose. Oh, Simba sijui anatolea macho namna hii.
Uko na vipi kijana?
Kaambia huyu bwana vipi? Anajua
Ali. Clip ipo.
haya akajua mimi. Kumbe sio mie.
Clip ipo hapo.
Wewe ni mtangazaji tu
Nini?
Muonyeshe clip.
bwana. Hapana bwana, clip ataangalia Yanga TV.
Simuonyeshe.
Sitaki mambo yako ya clip, sitaki.
Mbona hutaki Baraka?
Bwana, endelea kuambia Watanzania football ambao ukitangaza.
Yanga wanacheza vizuri mpira, wanamiliki na uzuri. Unajua sasa hivi Yanga imekuwa ina wachezaji wengi ambao hawaoni mpira kama moto. Unajua kuona mpira kama moto, bum bum, umegonga ugoko, watu washika vichwa.
Sisi tushaelewa unamsema. Endelea.
Simsemi mtu. Nasema mpira sio moto wa uchumi. Kwa hiyo mpira ugoko sijamtaja.
Mpira wa gogo. Utapata.
Wewe bwana. Wewe utakuletea kesi.
Sawa.
Wachezaji wote wana enjoy kucheza, footwork nzuri miguuni, wanajua kupiga pasi, wana akili kubwa kama akina Aziz Ki, Faisal, kaja na boti tu kaja bandari ya Dar es Salaam akampokea, anafanya mabalaa. Akina Lomalisa wale control zake za ajabu. Unajua mpira unapigwa mpira mrefu, kuna vitu walikuwa wanafanya akina Ronaldinho Gaucho, mpira mrefu na control kupitia kwenye vidole vya mguu, kiatu, afu mpira unapoa, afu mpira mrefu.
Mpira unapoa. Mpira unakutii.
Kaka alifanya Faisal, referee akamrula akasema ni offside. Ilikuwa ni hatari.
Second half ile.
Ilikuwa ni hatari sana.
Haikuwa offside ile. Kwa picha za marejeo haikuwa offside.
Haikuwa offside, ilikuwa offside. Ilikuwa ni bahati mbaya kwa Frank Komba. Kwa hiyo mimi nafurahi kutangaza mechi za wananchi, zinafurahisha na timu nyingine pia.
Na uchoki. Hauchoki tu kwa mkweli. Kwamba mechi za Yanga unatangaza na hauchoki.
Mbona mmenikalia kaoni?
Unajua sisi tumefuatilia Mpenja. Toka tumeanza kuvaa jezi zetu nyeusi, umetangaza mechi nyingi sana za Yanga.
Ndio. Ni kweli bwana.
Na umeenjoy.
Na una enjoy. Sasa hivi sura yako
Sijasema na enjoy. Mambo ya kuenjoy achana nayo. We vipi bwana?
Uchoki sasa hivi unaona mechi imeisha, Mpenja utoki jasho, una nuru.
Sasa wasema nini bana? Na sauti ipo.
Kuna timu ukitangazaga Mpenja ukitoka hapa na sauti ipo, sauti ya yeye.
Umesikia na sauti hivyo, umesikia?
Una maana gani?
Kuna timu zikicheza ukitoka unatoka na maji, taulo, yani mpira sipiga kupiga.
Mfano wa timu, mfano wa timu.
Striker anapigwa, unakuwa na mwili utangaza goli. Kuna anapiga striker goko wewe tena kaokoa.
Lakini ninyi kuna kipindi kwa wacheza watu wawili, metacha mnata, naweka kwa Kibwana, kisinda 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 kick.
Kisina goal kick.
Mpira kwa mstari.
Basi bora sisi kisina anaenda mbele.
Sasa hivi mmetulia. Kisinda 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 kisinda.
Kuna mtu control ikija kaka.
Mpira unaenda wapi?
Sio ni nywele zinamziba macho.
Kwa heri. Bye bye bye.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.